Maneno mazuri.
Kabisa,
Na nukta ya mwisho ni nukta ya almusamaha, watu kusameheana.
ndio kabisa.
Kuna fikhi ukisoma inaitwa fiqhu tanazul, imecheza dauri kubwa sana katika kupeleka Uislamu mbele. Fikhi kama hii masahaba walikuwa nao. Sayyidina Al-Hasan ibn Ali alicheza dauri kubwa katika fiqhu tanazul. Zamani mwenzako anapokukosea wewe na kumsamehe, hujakuwa mjinga wala hujakuwa kwamba huna akili wala huna elimu. La, kusamehe bali ni daraja kubwa sana. Kuna mambo mengine hayawezi kufanyika katika miasasa hii yetu, madaris na kwenye sharikat, kwenye makampuni, mpaka kuwe na fiqhu tanazul, kwamba mwenzako amefanya hivi, nisishindane na yeye, wacha mimi ni tanazul, ili mambo yaende wapi? Yaende mbele. Ikiwa ni madrasa iende mbele, ikiwa ni masikizano yaende mbele. Kwa hivyo utakuta hii fiqhu tanazul au msamaha inacheza dauri kubwa sana katika jamii. Na zamani ilipokosekaniwa msamaha na tanazul, imeleta athari kubwa katika jamii. Leo mathalan, ala sabili mithal, maa alasaf shadid, wacha awam, watu ambao hawakusoma, hawajasoma sharia, hawajasoma elimu, utakuta watu ambao ni wanazuoni, tunatarajia kwamba ni wanazuoni, ni waalimu, ni mashehe, lakini imekosekaniwa msamaha. Na tena katika mambo madogo tu, mambo yale kimepelekea mpaka kila mmoja amekuwa na mkao wake. Leo huu ana mkao na huu ana mkao, kitu ambacho kwamba chasikitisha, imebaki mujamala. Mujamala, tukihudhuria katika mawalid mathalan au vikao vingine, tukakaa pamoja, masha Allah, lakini utaona huyu na huyu labda hawazungumzi au wamezungumza kwa sababu ya mujamala, pakana mafuta tu mudahana, vile tuko mbele za watu. Kwa nini tufikie katika hadhi hiyo, wakati Sayyiduna Muhammad huyo ambaye tumemkusudia alikuwa na sifa ya kusamehe? Mangapi Mtume amefanyiwa? Amepigwa, ametukanwa, amesingiziwa, ameambiwa ni mwendo wazimu, kila aina ya maudhiwa aliudhiwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa na sifa ya kufanya nini? Ya kusamehe. Alikuwa na sifa ya kutanazal, maadamu si jambo lenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikaweza dini kwenda mbele. Kwa hivyo atasamu, ndugu Waislamu tuliohudhuria, ikiwa ni mashehe, ikiwa ni kina mama, ikiwa ni kina baba, ikiwa ni watoto, tuweni na sifa ya atasamuhu baina yetu. Man alladhi ma saa wa man lahu alhusna faqat, nani ambaye hakosei? Kullu ibn adama khata, kila mmoja katika sisi si maasumin bwana, anbiya ndio maasumun, lakini sisi sio, hatuna sifa ya hifdhi, hatuna sifa ya isma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu ibn adam khata. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja katika sisi ni mwenye kukosea. Wa khairul khata'in at-tawwabuna, kila mmoja. Man alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat. Mshairi asema ni nani katika sisi ambaye kwamba hakosei? Wa man lahu alhusna faqat, na nani katika sisi ambaye ana mema peke yake? Ni muhal, mustahil. Hata ukiwa namna gani, maadamu wewe si maasum, ni lazima ukosee katika nini? Katika hii dunia. Lakini Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuwekea sifa ya nini? Atasamuhi, watu kusameheana na kuweza kubebana na kuweza kuvumiliana, mambo yakawa yameenda mbele. Kwa hivyo tutoke na sifa kama hili ya atasamuh, tujipambe kusameheana ili mambo yetu yawe mazuri, na tuwe ni wenye kushikamana na akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama qultu hadha illa biimtithali amri shaykhina, Allahu waliyyu tawfiq, sallallahu alaihi wasallam.